Karibuni tena. So karibuni tena katika channel yangu. Leo tunaongelea kuhusu utamu wa mwanamke mwenye mimba ama utamu wa kutomba mwanamke mwenye mimba. Kwanza, kwa majina mimi ni Betty Katuku Chanze. Kwa wale ambao ni wageni hamnijui, karibuni tena. Subscribe, share and comment tafadhalini, ili information iweze kuwafikia watu wengine wale kule mashinani. Sasa basi, utamu ama faida ya kumtomba mwanamke mwenye mimba, especially kwanza akiwa yuko karibu na kujifungua, faida yake na utamu wake pia na style ama njia ya kuweza kumtombea huyu mwanamke mwenye mimba. Tumeelewana? Kwanza nilisema usafi ni first priority. Usafi kuanzia mwili kule chini, kwa mdomo, kwa mwili, yani unaoga, unang'ara ng'ara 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 ng'ara, unakuwa msafi, unamngojea mzee ama mzee anakungojea wewe, ikiwa nyote mko wasafi. Sasa basi, mwanamke mwenye mimba, ushawahi kujua mwanamke mwenye mimba ni mtamu kuliko hata kuliko bikra? Yaani utamu wa mwanamke mwenye ako na mimba. Kwa sababu gani? Mwanamke mwenye ako na mimba ako na joto joto, na wanaume wengi wanapenda mwanamke mwenye ako joto and they get wet haraka kuliko wale ambao wanaendewa kila wakati, ama huwa wako na hisia zaidi ya watu wengine wale wanawake wenye wako na mimba. Though saa zingine wako na moods, moods zao huwa zinawakatanga katanga, lakini akipata ile kitu ni faida kwake. Kwanza. Pili, mwanamke mwenye ako na mimba especially iko miezi 6, 7 pale 8, 9, huyu mwanamke huwa ni mtamu zaidi, kwa sababu kwanza kuma yake imeshikana, iko tight. Huyu mwanamke kuma yake huwa iko very very tight, yaani ina unato mtamu, kuna moto pale ndani. Na kama nilivyosema, wanawake, mwanaume anapenda mahali anaingia anabanwa. Mwanaume anapenda kuingia mahali ambapo pana maji, lakini akiingia anabanwa. Mwanaume anataka kuma yenye ambayo inanukia utamu na si kunuka mikojo wala kunuka kuoza. Wanawake. So huyu type ya hawa wanawake ambao na huyu mwanamke yenye nakutajia saizi, huyu mama ako na utamu kale sana, na ndio naona wanaume wengi huwa wanapenda kulala na mabibi zao wakiwa wako na mimba. Kwanza itamfanya mtoto akue active kule tumboni, yaani iwe hata si yule mwana mtoto wa kulalalala, yani kulegealegea kule tumboni hachezi, ile inamchangamshanga. Lakini akifika miezi 7, akifika miezi 8, 9 pale, akiwa karibu na kujifungua 7 pale, tafadhali usiende ukamtomba bibi yako na ukamwaga, ukamwagia, ukaacha sperms zako kule ndani. Mtoto anatokanga na aibu huyo. Yaani anatoka na watu wanajua tu huyu alikuwa analiwa. Huyu alikuwa anatoka kutombwa, bwanake basi alikuwa halali. Sasa huo wakati unaweza kumtomba ndio bibi yako, lakini hakikisha unamwaga nje ama unatumia kondom ili asiweze kuachwa na sperms kwa kichwa, kwa sababu kwa utosi pale asizaliwe na sperms, ama hata kwa uso huo zinaweza, kwa sababu ya ile njia ile kile ambacho mama anachokula mtoto pia anachokula. I think kila mtu anaelewa hivyo. So make sure wakati ukifanya hivyo tendo la ndoa na bibi yako mwenye ako na mimba na hiyo miezi imefika, tafadhali mwaga nje ama tumia mpira. Je, ni njia gani unaweza kutumia kumtombea huyu mwanamke? Kifo cha mende kitamuumiza mtoto. Huyu mwanamke inatakikana ujifundishe kumtombea kwa upande wa kuingiza uume wako na chini ya miguu yake, si kwa matako, chini ya miguu yake akiwa amekuonyesha mgongo. Akiwa amekuonyesha mgongo, wewe unalala kwa upande wa ubavu, unamwangalia mgongo wake na miguu yako umeingia katikati ya miguu yake, na yeye amesimamisha mguu mmoja juu Na mwingine ameweka chini, yani anakupatia nafasi ya wewe kuingia mzima mzima kwa upande ule mwingine. Usipeleke kichwa chako pale karibu na kichwa chake, slide chini kabisa ili uweze kupata, not unless wewe uko mtu mrefu. Kama uko mtu mrefu ni sawa, unaweza kufanya hiyo style, lakini kama uko mfupi medium size, unaweza kusongea chini pale kwa mabega ama chini ya mabega zaidi, alafu unapinda kiuno chako. Mwanaume of course ya mjulusi ni mrefu, na wale ambao wako na vijulusi vifupi vifupi, then huyo ni yule ambaye anatekana amtombe mwanamke akiwa ameketi, mwenye mimba. Kama kamjulusi kako ni kale kafupi kale kanono, na kaziwezi kustretchika kakapanda juu kakainuka na kamenona, alafu kamenonea hapo chini. Wewe style yako utamtomba mwanamke mwenye mimba akiwa amefanya nini? Ameketi, umemketi, amekuketia. Na akiwa amekuketia ni amekukatia, amekuonyesha matako. Yeye ndiye anayekutomba, lakini si wewe unayemtomba. Sasa inatakikana huyo mwanamke uwe hapo anajiweza kuinua kiuno akishukisha, kiuno akishukisha. Kama hawezi basi hiyo shughuli itamshinda, lakini ni tamu. Nyingine ni ile ambayo wewe utakuwa umelala na yeye ndiye amekukalia kwa tumbo, kwa sababu amejibalance yeye mwenyewe, amejibalance yeye mwenyewe. Tumeelewana wanaume? Hiyo ni utamu iko hapo, KUMTOMBA mwanamke mwenye ako na mimba. Ikiwa mimba imeanza pale ni changa, kama pale ni changa, mimba ni changa, make sure haumtombe ukiwa ni kifo cha mende. Tafuta staili nyingine ile, kwa sababu kifo cha mende unaenda direct, unaenda kupiga pale mahali G-spot. G-spot ni njia ambayo ni ya mtoto kutokea, na ndo hapo pameumbiwa mtoto, nyumba yake kwa hapo juu. Sorry, tumeelewana? So make sure hata kama utakaokuwa unamtomba na hiyo style ya kifo cha mende, wewe si yule mwanamume wa kutomba ukiwa una pump kwa vita ama ni kambe unapigana na yule mwanamke pale kitandani, utatoa mimba. Hiyo style. Tumeelewana? Unaweza kumtomba mwanamke akiwa mimba ni changa, mmeangaliana kifua, mmeangaliana kwa sura, mwanamke ameinua tena ile ile style ya mwanamke akiwa ana mimba lakini kwa upande wa nyumba, ama amenini muangaliana kifua, wewe unashuka chini kidogo, unaingiza miguu yake, wewe miguu yako imesimama, ya bibi imesimama na wako mguu umeingia katikati, and then you take your position. Hiyo hautamuumiza mtoto kwa sababu utakuwa umeenda unatomba upande na upande wa huyo mwanamke na si katikati sana. Wanaume, hivyo ndo nilikuwa nataka niwafundishe leo. Karibuni tena katika chaneli yangu na tuendelee kwa pamoja. Kwa majina ni Betty Katuku Chanza, kwa wale ambao ni wageni, na tuendelee kuendelea na mchezo somo letu la kawaida. Nawapenda sana.